Mimi naitwa Glashi Mwandu, niko Morogoro, wilaya ya Kilombero, Ifakara, mjini Ifakara ndo napatikana. Mimi kwa kweli ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda sana huduma hii ya uimbaji. Huduma ya uimbaji nimeanza muda sana, japo nilikuwa sijafikia hatua ya kurekodi. Nimeanza muda, maana nimekuwa ni mwimbaji, nimekuwa mwalimu nikifundisha kwaya mbalimbali. Lakini Mungu kanijalia mpaka nimeweza na mimi kuimba nyimbo binafsi na nikarekodi. Mimi ni mwalimu wa nyimbo, kiujumla ni mwalimu tu wa muziki, maana vyombo vya muziki napiga na vitu vingine kama hivyo vinavyohusiana na muziki. Darasa la muziki naweza nafanya, yani vitu vingi sana kuhusiana na muziki. Nyimbo natunga nyimbo aina yoyote ile utakayohitaji, unanielekeza tu kwamba nataka wimbo wa aina hii na kutungia, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Mungu kanijalia, kwa sana sana natoa kama huduma. Kama kuna mtu atataka kwamba atataka huduma hiyo, tunawasiliana, tunaongea tu naye. Nadhani hatuwezi labda kusema kwamba tutashindana, maana mimi ni kitu ambacho nakipenda moja kwa moja, na ninapokifanya najisikia kama nafanya kitu ambacho napenda. Ni kitu ambacho ni karama, niseme kwa kweli ni karama. Unajua karama ipo lazima, hata kama usipotaka itakuforce tu kwamba fanya hivi. Kwa hiyo nilijikuta tu napenda, na ikawa hivyo tu, nikaendelea kupenda, na kila siku nikazidi tu kuboresha muziki wangu, kwa sababu najua kwamba nina kipaji hicho cha muziki. Mimi muziki ninaotumia ni muziki wa nyimbo za Injili. Mimi napendelea muziki ambao una maadili mazuri, ambao haukiuki maadili ya muziki wa Injili, ndio napendelea zaidi mimi. Kuna nyimbo haziendi sawasawa na maadili ya Injili. Kwa kweli namuomba Mungu sana anisaidie, sitaki kupitia katika hiyo hali, na kama itakuwa hivyo bora niache muziki, lakini mimi nataka nimwimbie Mungu kwa utukufu na nizidi kumtukuza Mungu, sio kujitukuza mimi. Nyimbo nilizobahatika kurekodi ni nyimbo mbili ambazo nimerekodi audio, sijabahatika kurekodi video. Ninafanya mipango hiyo. Ukiingia mtandaoni YouTube unazipata. Ukiingia YouTube andika Glashi Mwandu, Glashi Mwandu. Glashi kwa spelling unaanza na G L A S H I, halafu namaliza Mwandu. Ukiandika hivyo tu itakuja chaneli yangu, una subscribe na nyimbo utaziona pale. Vitu vinavyonikera ni pale unapo, kwa mfano unakutana na mtu, maana mimi ni mwimbaji sawa, lakini pia ni mwalimu. Lakini sasa unapokutana na mtu unatamani aimbe mziki labda wa kumtukuza Mungu wa design hii, lakini unakuta yeye huo mziki wa aina hiyo kwake kama hauingii. Kwa hiyo inabidi wewe umtengenezee mziki anaoutaka yeye, ila wewe unajua kabisa unakiuka maadili ya Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu huwa vinanikera na vinanivunja moyo sana. Kitu kingine pia ambacho huwa kinanikera ni pale watu ukiimba nyimbo ambazo zinaendana na maadili ya Mungu wanakuwa kama hawaitikii vizuri, ila ukiweka nyimbo ambazo zinaendana na maadili ya kidunia watu ndio wanapata mwitikio. Hivyo vitu pia huwa vinanikera sana na kunivunja moyo. Mimi bwana, mwimbaji ambaye huwa namfuatilia sana wa nyimbo za Injili ni kuna mwimbaji yuko Nigeria anaitwa Mary Sichino, alafu mwingine anaitwa Prosper Ochimana, huwa nawafuatilia sana, ni wa Nigeria. Kuna kipande kidogo ni wimbo cha Prosper aliimba kwamba wimbo unaitwa It Is All Belong to You. Anaimba the caravan thousand hills belong to you and thousand hills belong to you. Ni wimbo ambao naupenda sana. Wimbo mwingine akaimba unasema kwamba you are the living God, and there no one like you. Ni wimbo ambao nao huo unanivutia sana. Ni wimbo wa muda kidogo aliimba na Na mama mmoja anaitwa Osina Chinwachuku, ni marehemu kwa sasa. Nilivutiwa nao sana. Mtegemee, yani cha kutegemea ni tuombeane, maana malengo pia tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutaendelea tu kumtukuza Mungu katika kweli na hatutabadilika kimaadili, labda kusema kwamba tuendane na dunia, bali tutajikita katika muziki, kupeleka tu huduma ya muziki wa Injili kama unavyotakiwa. Wimbo wangu, wimbo ambazo nimetoa na naweza nikatoa wimbo ambao ni hivi tunavyofanya mahojiano, kuna wimbo nitauupload baadaye, japo kwa sasa sijauupload, ila nitauupload baadaye. Naweza nikauimba, nasema ni hakika ninaeleza mambo mengi yametusonga ya dunia, wana uje wana uje tupumzike kwako Bwana ni mahali salama, ya dunia mengi yametuchosha, twatamani kwako upumzike. Ni wimbo mzuri sana, unaendelea pia, wimbo sio mrefu sana, na dakika chache tu, lakini ndio unaanza hivyo. Huu nimeupatia jina la Yesu Uje. Ni masaa machache tu wimbo huu utakuwa hewani kwa njia ya lyrics, ambayo lyrics hiyo kanifanyia mtu mmoja anaitwa Ngerera Bukelebe, Dar es Salaam. Na pia nyimbo nyingine inaitwa Sina Melody, ndiyo ambayo iko YouTube kwa sasa inafanya vizuri, na shukuru Mungu, ni mwanzo mzuri. Sina Melody yenyewe kuna kipande hicho ambacho kinasema sina melody, kwamba sina melody ya kukuimbia hata usikie wimbo wangu, sina melody ya kukuimbia hata upokee sauti yangu, sina melody ya kukuimbia hata usikie wimbo wangu, sina melody ya kukuimbia hata upokee sauti yangu. Kwa hiyo ndo nikaupa jina la Sina Melody kwa sababu nilifikiria nimwimbie nini Mungu, nikafikiria malaika wanamwimbia, mimi nitafanya nini mpaka asikie sauti yangu? Ndo nikaishia kusema nimekosa hata melody ya kuweza kumwimbia Mungu, ila hiyo hiyo niliyoimba inatosha, basi aipokee. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni wimbo ambao uko YouTube unazidi kufanya vizuri, wengi wanaufuatilia na nashukuru, naona unazidi kufanya vizuri. Naambia kwa kweli wazidi kunisapoti, maana ndio tunaanza mwanzo mgumu, wazidi kunisapoti na kunitia moyo na pia kuzidi kunipatia maoni kupitia njia mbalimbali. Kwa mfano Facebook, unaweza kunifollow, unaandika GLASHI Mwandu, unaweza ukaja inbox ukanipa hata ushauri, hata Instagram ukiandika GLASHI Mwandu unanipata. Wazidi tu kunisapoti kwa kuwa mwanzo ni mwanzo huu tunaanza. Kama atapata kwa namba ya simu ya mkononi ipo, naweza nikaitaja. Lakini kwa njia ya mitandao ndo kama nilivyotaja, Facebook unaandika GLASHI Mwandu unanipata. Instagram GLASHI Mwandu unanipata, YouTube GLASHI Mwandu unanipata. Ila kwa mawasiliano ya kawaida nina namba ya simu 0623 18 35 71. Kwa kweli mimi neno tu la kusema kwamba namshukuru Mungu katika huduma hii, na pia na wale na najua kuna waimbaji wenzangu wengi wanafanya hiyo huduma. Wito wangu ni kwamba tuzidi tu kumtumikia Mungu kwa kicho na heshima, ili tuzidi kuliweka jina lake kama lilivyo takatifu, basi tuzidi kulitakasa kwa kufanya mziki mzuri ambao unampendeza Mungu. Na mtu yeyote akitaka huduma yangu, ndo mawasiliano kama hayo niliyoweka, anaweza akanitafuta na mambo yataenda vizuri kabisa. Mungu atubariki.